Tunatoa taarifa kwa umma juu ya yale ambayo yamejitokeza kwenye ziara yetu. Sisi hapa tulioko mbele, mimi naitwa Mwalimu Isihaka Rashid Mchinjita, msemaji wa sekta ya nishati, waziri kivuli wa nishati. Mwenzangu hapa ni Bi Kuluthumu Mchuchuli, yeye ni waziri kivuli wa TAMISEMI wa chama chetu cha ACT Wazalendo, na tunaye ndugu Suleiman Misango ambaye ni naibu waziri kivuli wa kilimo. Tulikuwa kwenye ziara ya siku 21 kwenye mkoa wa Mtwara, mkoa wa Tabora. Sasa tunaainisha mambo 10 yaliyojitokeza katika ziara ya kuwasikiliza wananchi wa mkoa wa Tabora. Leo tarehe 30 mwezi wa 11 mwaka 2022 tunahitimisha ziara ya siku 21 mkoani Tabora katika shughuli za ujenzi wa chama na kusikiliza wananchi mkoani Tabora. Katika kipindi hiki tumeweza kuwafikia wananchi katika majimbo yote 12 ya mkoa wa Tabora. Aidha, tunawashukuru wananchi, wanachama na viongozi wa ACT Wazalendo waliojitokeza na kuunga mkono chama chetu kwa kujiandikisha katika mfumo wa ACT Kiganjani na kutoa maoni yao kuhusu masuala mbalimbali ya kijamii pamoja na kuainisha kero zao. Zoezi la usajili wa wanachama limefanikiwa kwa kiwango kikubwa, lakini ni zoezi endelevu ambapo usajili wa wanachama utakuwa unaendelea baada ya sisi kuwa tumeondoka. Tumeshaweka mfumo imara wa kiutendaji ndani ya chama ili liendelezwe na makatibu wetu wa chama kwenye kata zote za mkoa wa Tabora. Katika ziara yetu hii yamejitokeza masuala muhimu 10 ambayo yameibuliwa na wananchi na tumeona ni muhimu wakati tunahitimisha ziara yetu kuyaainisha. Jambo la kwanza ambalo limejitokeza na limezungumzwa na wananchi kwa kiwango kikubwa sana kwenye mkoa wa Tabora ni mgao mkali wa umeme unaofikia kati ya saa 18 hadi saa 12 kwa siku. Kumekuwa na mgao mkali wa umeme katika mkoa wa Tabora ambapo wananchi hukosa umeme wakati ya saa 18 mpaka 12 kwa siku. Mgao huu umetokana na kupungua kwa umeme kulikotangazwa na TANESCO hivi karibuni kwa kile kinachoelezwa kuwa ni kutokana na upungufu wa uzalishaji wa umeme unaotokana na maji. Wananchi hata hivyo wamekuwa wakihoji kwa nini mgao huu haukuwapo katika kipindi cha utawala uliopita wa awamu ya 5 na umeibuka awamu hii. Sehemu kubwa ya wananchi wanahoji uwajibikaji wa waziri wa nishati aliyopo sasa. Tunatoa wito kwa wizara kutafuta suluhisho la kudumu la tatizo hili ili kuepusha jamii na taharuki isiyo na lazima. Wizara ya Nishati ikizingatia mapendekezo yetu tuliyoyatoa ya kutumia gesi iliyopo nchini kuzalisha umeme kwa kutekeleza miradi ya kuzalisha umeme wa gesi, mradi wa Mtwara na mradi wa kuzalisha umeme wa gesi wa Somanga Fungu, ambapo Mtwara peke yake tungeweza kuzalisha megawatts 300 na tungetumia tu shilingi bilioni 970, na eneo la Somanga Fungu tungeweza kuzalisha megawatts 320 na tungetumia shilingi bilioni 970. Sasa kwa ujumla tungekuwa chini ya trilioni 2 tungeweza kuingiza kwenye grid ya taifa megawatts 600, na tofauti kabisa na hizi stories zinazoelezwa sasa na TANESCO na wizara kwamba umeme umepungua kwenye megawatts 256 zinazozalishwa na maji. Hili ni eneo la kwanza ambalo tunalisisitiza na tunasisitiza wizara kuzingatia ushauri tulioutoa, kwa sababu tuliainisha pia kwamba kumekuwa na kutawanya vibaya fedha zinazotumika kwenye miradi ya kuzalisha umeme nchini. Katika kipindi cha kuanzia mwaka 2016 mpaka 2025, serikali imepanga kutumia trilioni 17 kwenye miradi mbalimbali ya uzalishaji umeme hapa nchini, na mpaka sasa imeshatumia trilioni 4.8 kwenye miradi hiyo. Lakini miradi yote ambayo serikali inaingiza fedha nyingi, hasa mradi wa kuzalisha umeme wa maji wa bwawa la Mwalimu Nyerere haijamachua, na bado itakuwa ni miradi ya kutegemea maji, ambayo ni tatizo lililokuwepo tangu wakati Kikwete akiwa waziri wa nishati katika serikali ya awamu ya tatu ya ndugu Benjamin William Mkapa. Lakini iko proposal tayari ambayo ilikuwepo tangu kwenye utawala wa awamu ya tano, wa awamu ya nne wa Jakaya Kikwete, baada ya kuendeleza gesi, wa kutumia gesi kuzalisha umeme, Na proposal ile tungetumia asilimia 75 tu ya fedha ambazo zimepelekwa kwenye mradi wa umeme wa Mwalimu Nyerere, tungekuwa tayari tuna megawatts 620 za umeme na tungekuwa hatuna tatizo la umeme. Lakini kubwa kuliko lote ni kwamba tumeshaendeleza bomba la gesi na tunalipa mkopo wa China trilioni 2.3 ambao tuliuingia wakati tunafikiria nchi itumie umeme wa gesi. Sasa nchi iko kwenye kiza kwa sababu ya uzembe wa kupanga wa wizara. Tunadhani wizara ni muhimu sana ikazingatia maoni tuliyoyatoa ACT Wazalendo ili kuepukana na tatizo hili, kwa sababu hata mradi mkubwa unaotegemewa kutatua tatizo la umeme ule wa Mwalimu Julius Nyerere kwanza hautokamilika hivi sasa. Sasa hivi tunajua upo mgogoro kati ya serikali na mkandarasi kwa sababu za kifedha. Hata hivyo, hata fedha zikitoka, zikikamilishwa fedha zote za bajeti mwaka huu, bado itakuwa wameweza kutekeleza mradi huo kwa asilimia 70 tu. Bado tutahitaji asilimia 30 zingine na tunahitaji zaidi ya trilioni 2 ili kuweza kukamilisha huo mradi. Kwa vyote vile hauwezi kuisha mwaka huu 2022 kama ulivyoahidiwa, na hatutegemei kama utakwisha mwaka 2023 kama ikifanywa vizuri na serikali. Lakini tukitumia fedha mwaka huu peke yake, kwa mfano wizara imepeleka trilioni 1.4 kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere. Kama wangechukua bilioni 970 tu kuzipeleka kwenye mradi wa kufua umeme wa gesi Somanga Fungu, tungekuwa tayari sasa hivi tunazo megawatts 320 za umeme, zingekava kabisa kiasi cha megawatts 256 za umeme wa maji ambao sasa zinayumba uzalishaji wake. Hii ya umeme ni gharama za kuunganishwa umeme vijijini kuto kutekelezwa kwa mujibu wa tangazo la serikali. Tumebaini hapa Tabora, tumeshangaa sana. Wananchi wamehoji uhalali wa kijiji kimoja kuwa na bei tofauti ya gharama za kuunganishiwa umeme, ambapo baadhi ya vitongoji huunganishwa kwa shilingi 27,000 na vitongoji vingine kwenye eneo hilo hilo la kijiji vinaunganishwa umeme kwa kati ya shilingi 370,000 na shilingi 380,000. Mfano, kijiji cha Sikonge, vitongoji vyake viwili vya Isangerunge na Ukangavili, gharama za kuunganisha umeme ni shilingi 27,000, wakati vitongoji vingine vya kijiji hicho hicho vinakuwa shilingi 380,000. Wananchi wameiomba wizara kuwaonea huruma, kwani hawamudu gharama za kuunganishiwa umeme kwa shilingi 380,000. Kwa mujibu wa tangazo la bei za kuunganisha umeme lililotangazwa na TANESCO tarehe 5 mwezi Januari mwaka 2022, bei ya kuunganisha umeme vijijini shilingi 27,000 na mijini ni shilingi 320,960, yule kwa mteja ambaye halazimiki kuvuta nguzo ya umeme. Sasa kinachotokea hapa Tabora ni mkanganyiko usioeleweka wa utekelezaji wa tangazo hili. Tunamshauri Waziri wa Nishati kufuatilia mkanganyiko huu wa utekelezaji usiobeba hata mantiki ya uamuzi wa kurejesha bei za umeme ghali mijini na bei nafuu vijijini. Aidha, tunarejea wito wetu ACT Wazalendo tulioutoa mara tu baada ya tangazo la serikali la kurejesha bei ya shilingi 320,000 kuwa hii ni bei ambayo wananchi hawamudu gharama zake, na ni jambo ambalo lilieleweka. Ni kama vile serikali ilifanya utafiti kagundua kwamba wananchi wakipewa bei ndogo ya kuunganisha umeme wataunganisha kwa wingi, alafu wakaamua kurudisha bei kubwa. Ile influx ya watu kuomba kuunganishiwa umeme mijini imepungua kabisa kwa sababu ya hii hali ambayo ipo. Sisi tulitoa wazo na tunaendelea kusisitiza kwamba gharama zote za miundombinu mpaka kufika kwenye nyumba ya mtumiaji wa umeme zibebwe na serikali, kama tunavyobeba gharama za miundombinu mingine, barabara na maji na mambo mengine, ili wananchi wabakiwe tu na gharama ya kutumia huduma yenyewe ya umeme. Ikiwa hivi tutakuwa tumepiga hatua kubwa sana. Juzi tulikuwa na rais kwenye kujadili nishati ya kupikia pale kwenye ofisi ya kwenye ukumbi wa kimataifa Mwalimu Nyerere, na ikawa inajadiliwa uwezekano wa kuifanya kila familia ya Mtanzania awe na mtungi wa gesi, na ikawa inakuwa raised kwamba tukiweza ku raise bilioni 620 tutahakikisha kila mtu ana mtungi wa gesi, ili sasa matumizi ya gesi tu peke yake ndio yawe yanachajiwa. Sasa hivi wakati tunazungumza hivi, nchi nzima eneo ambalo gesi inasambaziwa ni chini ya asilimia 25 ambao wanapata gesi.
Lakini umeme mtawanyiko wake ni zaidi ya 80%. Kwa hiyo kama tutawezesha wananchi kupata umeme, tunaweza kutumia nishati ya umeme kupikia, na umeme ukiwa nafuu wananchi wakamudu kufanya hivyo kuliko kufikiria kutumia bilioni 620 kutafuta mitungi ya gesi na kusambaza, ambapo inakuwa ni kama hadithi za Alinacha. Hili ni eneo la pili ambalo tumekutana nalo. Lakini eneo la tatu tumekuta Tabora wananchi wana hofu. Kumekuwa na hofu ya wananchi na bado sehemu kubwa ya mkoa wa Tabora wanaishi kwa hofu kutokana na vitendo vya watendaji wa vijiji na kitisho cha kuuawa na askari wa maliasili. Kumekuwa na hofu ya kujihusisha na masuala ya kisiasa, ikihofiwa kutengwa katika upatiwaji wa huduma za kijamii kama vile kunyimwa fedha za kaya maskini TASAF, lakini pia mbolea ya ruzuku na misaada inayotolewa na serikali kwa wananchi. Watendaji wa vijiji wamekuwa wakitumia mbinu hii kama njia ya kunyamazisha harakati za kisiasa. Aidha, watendaji wamekuwa wakiwahoji wananchi na viongozi wanaojihusisha na masuala ya kisiasa, hasa siasa za vyama vya upinzani, katika namna ambayo inawafanya wahisi uhuru wao kama raia kuwa umepotea. Tunatoa wito kwa watendaji wote wa serikali mkoani Tabora kufanya kazi kwa mujibu wa sheria na kuacha mara moja tabia hii. Chama chetu kitachukua hatua kali ikiwemo kumfikisha mahakamani mtendaji yeyote atakayebainika kutisha wananchi au kuwanyima haki zao kwa sababu za kisiasa. Tuliingia kwenye mfumo wa vyama vingi kwa mujibu wa katiba na wananchi, vyama vya siasa vyote vinasajiliwa kwa mujibu wa sheria. Kazi za watendaji ni kulinda utekelezaji wa sheria na shughuli nyingine. Haya ambayo wanajihusisha nayo ni mambo ambayo hayana msingi. Lakini sote tunajua TASAF ni fedha wanazopewa kaya maskini sana. Unapokwenda kumfanya mtu ambaye hamudu kula mlo mmoja, kula milo miwili kwa siku, na anasaidiwa kama mnufaika wa kaya maskini kwa sababu tu anajihusisha na vyama vya upinzani vya siasa, unamnyima. Jambo hili kwa kweli limetuhuzunisha sana na tumelikuta kwa kiwango kikubwa sana katika kijiji cha Ilolangulu. Lakini jambo jingine linalotia hofu ni vitendo vya uvunjifu wa haki za binadamu vinavyofanywa na askari wa maliasili, na hofu iliyoenea, hii ni hofu iliyoenea maeneo mengi kando kando ya hifadhi. Kumekuwa na matukio ya vitisho, kufukuzwa kwa wananchi walio karibu na maeneo ya hifadhi na kupotezwa kwa watu wanaohisiwa kukiuka sheria za uhifadhi. Katika kijiji cha Msumbiji, kata ya Msenda, wilaya ya Urambo, kijana mmoja anayejulikana kwa jina la Sudi alifuatwa nyumbani kwake na askari wa maliasili wakimtuhumu na kosa la kujihusisha na shughuli za kukata magogo kwenye hifadhi na kisha kumpiga na kutoweka naye, na mpaka sasa hajaonekana. Hii ni wiki ya tatu. Viongozi wetu wa ACT Wazalendo Urambo pamoja na mratibu wetu aliyekuwa anasimamia shughuli za ACT Kiganjani wamekutana na OCD wa Urambo na kumuuliza juu ya tukio hili. Kwa bahati mbaya sana hata OCD anasema hajui kuwepo kwa tukio hili. Lakini tulipofika kijijini pale tumekutana na mwenyekiti wa kitongoji kwenye eneo husika na familia yake, wanaeleza kuwapo kwa tukio hili, lakini ndugu yao hawajui sasa amefariki au yuko wapi. OCD anasema hana taarifa juu ya tukio hili, kwa hiyo hayupo mikononi mwa polisi. Tunatoa wito wa uchunguzi wa namna ambavyo askari wa maliasili wanatekeleza wajibu wao, kwani maeneo mengi au maeneo yote ambapo yanazunguka hifadhi yana visa vya namna hii. Imekuwa ni jambo la kawaida kuzungumza na wananchi na wakuambia kwamba ukienda huko hifadhini wanamalizana na wewe, haurudi tena. Hizo ndio lugha ambazo zinazunguka maeneo ya hifadhi kwenye mkoa wa Tabora. Ni hatari sana kuwa na jeshi ambalo linaweza kulinda hifadhi kwa gharama ya maisha ya wananchi, lakini halina uwezo wa kuzuia wanyama wake kama tembo kutoka na kwenda kula mazao ya wananchi kama inavyotokea maeneo ya Kumbisiganga katika wilaya ya Kaliua. Inashangaza sana. Sisi tunatoa wito wa uchunguzi kufanyika ili askari wanaojihusisha na masuala haya waweze kuchukuliwa hatua, na serikali isiwe inapeleka tu wanajeshi baada ya kupokea taarifa juu ya masuala yaliyopo kwenye hifadhi. Ni muhimu tukawa na sera za uhifadhi shirikishi ambapo wananchi watakuwa wanajua umuhimu wa hifadhi na kutakuwa na ushirikishwaji wa namna ya kulinda hifadhi zetu.
Vinginevyo tutakuwa na majeshi ambayo yanaua wananchi badala ya kuhifadhi na kulinda wanyama, huku wakihatarisha maisha ya wananchi wanaozunguka hifadhi tulizonazo. Eneo la nne ambalo limeibuliwa na wananchi ni unyanyasaji na utaratibu wa hovyo katika mgao wa fedha za TASAF. Inafahamika kwamba fedha zinazotolewa kwa kaya maskini kwa maana ya TASAF hazisimamiwi vema na hivyo hupelekea vitendo vya unyanyapaa kwa wazee wasiojiweza na walemavu. Wazee hawa hulazimishwa kufanya kazi ngumu ikiwamo kuchimba visima, kuvunja mawe. Hali ipo eneo kubwa na tumeikuta Ilolangulu ikiwahuzunisha sana wazee, ambapo nyakati nyingine hulazimishwa kuzibakisha kwa watendaji kwa hoja kuwa wawe wanacheza kibubu. Yaani watendaji ambao wanagawa hizi fedha kwanza wanalazimisha, mfano nimekuta juzi watu wanalazimishwa kuchimba choo cha nyumbani kwa mtendaji ili wapate fedha za TASAF. Lakini ni watu wazima. Waandishi mkiona zile clip za wananchi wanaotoa maelezo, wazee wanaolalamikia kulazimishwa kufanya mambo haya, unajiuliza tuna serikali ya namna gani? Mzee mwenye umri wa zaidi ya miaka 75 analazimishwa akavunje mawe ndipo anufaike na fedha za umasikini, kwa sababu yuko katika hali ambayo serikali inamuona ni masikini asiyejiweza, anatakiwa anufaike na fedha za watu masikini za TASAF, lakini analazimishwa akavunje mawe. Ni hatari sana. Tunatoa wito kwa mamlaka zinazohusika kusimamia mwongozo wa fedha za kaya maskini na kuwachukulia hatua watendaji wanaozitumia fedha hizi kunyanyasa wazee na walemavu, kuondoka kwenye nyumba au kuharibu mazao yao kupisha miradi ya maendeleo. Eneo lote la ujenzi wa barabara kutoka Tabora kwenda Kigoma katika umbali wa mita 7 zilizoongezwa kama ukingo wa barabara halijalipwa fidia, pamoja na kuwa lilishafanyiwa tathmini kwa miaka 5 iliyopita. Aidha, katika vijiji vya kando kando na barabara hiyo ya kutoka Tabora kwenda Kigoma kumekuwa na miradi ya kupitisha umeme mkubwa ambao na wenyewe umefanya watu wapishe huo mradi. Tathmini imefanywa, lakini mpaka sasa wananchi hawajalipwa. Inafahamika kuwa mara baada ya tathmini, wananchi waliofanyiwa tathmini mali zao ikiwamo nyumba hawaruhusiwi kuziendeleza. Hali hii huwafanya waishi kwenye wakati mgumu, kwani wanashindwa kuhama kwa kuwa hawajalipwa na wanashindwa kuendeleza makazi yao kwa kuwa wameshafanyiwa tathmini. Kwa hiyo mazingira yanakuwa magumu sana. Tunazitaka mamlaka husika hasa TANROADS na TANESCO kulipa fidia haraka wananchi ili kuwaondolea mazingira magumu yaliyosababishwa na miradi yao. Aidha, tunapata shaka inawezekana vipi miradi hii kukamilika kabla ya fidia kulipwa. Kwa kawaida kwenye mradi wowote, katika fedha zinazotengwa kwenye huo mradi huwa zinahusisha fidia ya wananchi kwenye maeneo ambayo mradi utapita. Na mara zote utamaduni umekuwa ni kulipa fidia kwanza wananchi kabla ya mradi kufanyika. Lakini kinachofanyika hapa Tabora ni kinyume kabisa. Eneo la sita ni utaratibu usio rafiki wa ugawaji wa ruzuku ya mbolea. Mbolea ya ruzuku. Pamoja na serikali kutumia mabilioni ya fedha za Watanzania kutoa ruzuku kwenye mbolea, huenda matarajio yasifikiwe. Ziko changamoto mbili kubwa ambazo ni muhimu zifanyiwe kazi haraka. Changamoto ya kwanza ni mbolea kufikishwa makao makuu ya halmashauri na kutakiwa zifuatwe na wananchi wa vijiji hapo ilipo. Hii inafanya wananchi wasipate huduma kwa urahisi. Ni vigumu sana kwa mwananchi ambaye yuko kilometa na Tabora tuna kata ambazo zipo kilometa mpaka 80 kutoka makao makuu ya halmashauri. Kwa hiyo ukisema umeleta mbolea ya ruzuku na iko makao makuu ya halmashauri, haijafika kijijini, mwananchi huyo hawezi kunufaika na hiyo mbolea na wala ile bei ambayo serikali ingependa mkulima apate kwa unafuu hiyo mbolea, kwa sababu atalazimika kuisafirisha kwa umbali mrefu. Changamoto ya pili ni kuchelewa kwa mbolea. Mbolea ya ruzuku isipofika kwa wakati haitoleta tija inayotarajiwa. Huu ni msimu wa kilimo ambapo maeneo kadhaa bado mbolea haijafikishwa kwenye mkoa huu wa Tabora. Lakini kuna maeneo hawajui hata nani anayeleta hiyo mbolea ya ruzuku. Kwa ni muhimu serikali ikahakikisha Hii mbolea ya ruzuku katika mikoa hii ambayo tayari tumeingia kwenye msimu wa kilimo inafikishwa kwa wakati ili ilete yale matokeo ambayo serikali inatarajia. Vinginevyo tuna tatizo kubwa la chakula kwa sasa, litaendelea kwa sababu wananchi watashindwa au tutashindwa kupata uzalishaji bora kwa sababu mbolea hazitofika kwa wakati. Eneo la saba ni uhaba mkubwa wa maji katika maeneo mengi ya mkoa wa Tabora. Kuna shida ya maji hasa kwenye majimbo ya Igunga, Sikonge na Tabora Kaskazini. Mradi wa maji wa Ulianyama ulioanzishwa wakati wa Rais Kikwete na rais akaahidi utaondoa tatizo la maji kata za Tutuo, Sikonge na Tabuta haujakamilishwa mpaka leo. Na hata ile ahadi nyingine ya rais mwingine, Rais Magufuli, ya kutumia fedha zilizobaki katika mradi wa maji ya Ziwa Victoria Tabora yaliyofika Tabora kuyafikisha Sikonge haujakamilishwa mpaka leo. Kwa hiyo kumekuwa na shida na katika baadhi ya maeneo na hasa ya maeneo ya Sikonge wananchi watafuta maji, watu wanalazimika kulala kwenye maeneo ambayo wanakwenda kuhemea maji. Tabora haistahiki kuwa na shida ya maji hasa baada ya mradi mkubwa wa maji ya Ziwa Victoria ambayo ametoka mbali ameshafika mpaka Tabora. Tunadhani ni wajibu wa serikali sasa kuhakikisha haya maji yanafika kwenye maeneo yote ambayo kuna shida ya maji. Eneo la nane ambalo limekumbwa na changamoto nyingine au wananchi wameliainisha ni ukosefu wa madawati katika shule za msingi. Karne ya 21 watoto wetu wa shule za msingi mkoani Tabora wanakaa chini kupata elimu yao. Kitendo hiki ni mauaji ya ndoto za watoto wetu. Watoto katika karne hii ya sayansi, ili waingie katika dunia, watoto wanaandaliwa kuingia katika dunia hii ambayo ya sayansi na teknolojia kwa kusomea katika mazingira ambayo ni ya ujima, ni ya zama za kale kabisa. Kijana ambaye anataka ajifunze masomo ya sayansi katika karne hii unamweka anakaa chini, ameshindwa kupata hiyo sayansi, imeshindwa kumsaidia hata kupata dawati la kukalia. Ni jambo ambalo linahuzunisha sana. Wanafunzi wa shule za msingi Mwanzugi na Buyumbanansia zilizopo katika mji mdogo wa Mwanzugi Igunga wanakaa chini na hawana madawati. Mwanzugi ndio wakulima wakubwa wa mpunga wa Igunga na wanaongoza kwa kuingiza mapato ya halmashauri ya Igunga. Lakini wanao mgodi unaotoa mawe, wana mgodi, wana mlima wa mawe ambao unatoa mawe kila siku. Zaidi ya gari za tani 30 za tani 30 kila siku zinatoka, zinatoa mawe na mengine yanapelekwa Dodoma kwa ajili ya kujenga mji wetu wa Dodoma. Lakini kitu pekee wanachopata wao ni mmomonyoko wa nyumba zao kando kando ya barabara ambao magari yale yanapita, kwa sababu barabara ni mbovu, na kumomonyoka barabara zao wakawa wanapata shida, watoto wao wanakaa chini, hawana hata madawati. Hiki ni kiwango kikubwa cha kutojali tunachokifanya kwa kizazi chetu wenyewe. Maisha haya ni kama vile Tanzania wamekodi serikali na hawana serikali yao. Tunaishauri serikali kulinusuru taifa na dhahama ya kizazi cha kale kisicho na elimu ndani ya karne ambayo dunia imepiga hatua kubwa katika elimu. Wakurugenzi na mkuu wa mkoa wakiamua kutimiza wajibu wao, hatokuwa na aibu hii. Tabora iliyosheheni misitu haistahiki kuwa na watoto ambao wanashindwa kupata madawati ya kukaa wakiwa shuleni. Hili ni eneo ambalo tunaona linapoteza uwajibikaji mkubwa sana, lakini tunashangaa sana. Na katika eneo hili la elimu tumekutana sio changamoto hii, pia hata vyoo hakuna. Tumekwenda shule ya sekondari pale Mwanzugi, wanafunzi hawana vyoo. Wanafunzi wa kiume choo chao kimezungushiwa mabati, eneo ambalo wanatakiwa wakajistiri kimezungushiwa mabati tena yako ovyo kabisa. Kwa tuna shida watoto katika karne ya 21, tuna shule tunazokwenda kuandaa watoto wetu kubeba wajibu ambao viongozi na watendaji wengi wa serikali wanaofanya sasa katika maeneo ambayo hata vyoo hakuna, katika maeneo ambayo wanashindwa kupata hata madawati. Hili ni jambo ambalo linatushangaza sana na tunaona kuwa ni jambo ambalo halipaswi kukaliwa kimya, serikali inapaswa kuwajibika. Shilingi 81,000 mpaka shilingi 90,000 kwa gunia hayajawafikia wananchi wa vijijini, na pia hii bei ni kubwa. Serikali imesambaza mahindi ya ruzuku mkoani Tabora Ili kuwasaidia wananchi wanaokabiliwa na gharama kubwa ya bei ya vyakula. Hatua hii ya serikali ni nzuri, hata hivyo ina mapungufu makubwa mawili. Eneo la kwanza, bei inayouzwa shilingi 81,000 mpaka 90,000 kwa gunia, pamoja na kuwa ina nafuu, lakini bado ni ghali. Serikali iangalie uwezekano wa kuuza mahindi haya kwa bei ya angalau shilingi 60,000. Sisi tunajua kwamba hifadhi watu wa ghala za serikali walinunua mahindi katika maeneo ambayo mahindi tulikuwa na mahindi ya kutosha nchini kwa shilingi 50,000 kwa gunia moja. Sasa hatuamini kwamba serikali inafikiria kufanya biashara. Tunachoamini ni kuwa mahindi haya huwa yanahifadhiwa kwenye ghala ya taifa ili panapotokea tatizo la uhaba wa chakula au gharama ya chakula kuwa kubwa kama ilivyo sasa, serikali yarudishe, lakini ikiendelea kumaintain uwezo wake wa kuchukua mahindi mengine ili kuhifadhi kwa ajili ya msimu mpya utakaokuwa na shida ya chakula. Hatudhani ukiwa umenunua kwa shilingi 50,000, gharama za uhifadhi hatudhani zinaweza kuzidi shilingi 5,000 kwa kilo moja. Kwa hiyo tunaishauri serikali ifikirie uwezekano wa kupunguza bei ya haya mahindi kwa angalau shilingi 60,000 basi kwa gunia, ili wananchi waweze kumudu. Pia serikali ihakikishe mahindi haya yanafika vijijini badala ya kuyauza kutokea mijini, kwani gharama za kuyafuata zinawarudishia wananchi au zinawarudisha wananchi kwenye ugumu ule ule ambao serikali inajaribu kuupunguza. Wananchi wanatakiwa wafuate mahindi kwenye maeneo ya halmashauri. Sisi tunadhani kwa sababu serikali inao mtandao wake wa serikali mpaka kwa watendaji wa vijiji, ni busara gharama ya kuyatoa mahindi haya kutoka kwenye ghala ya taifa mpaka angalau kwenye kata za hawa wananchi zikabebwa na serikali, ili wananchi wayapate kutokea kwenye kata zao na vijiji vyao, wanufaike sasa na hiyo faida ambayo serikali nadhani ingeweza kuwasaidia wananchi katika wakati wa sasa ambapo hali maeneo yote tuliyopita ni ngumu sana, watu wana ukata mkubwa. Eneo la 10 ambalo limeibuliwa na wananchi na tumelikuta hapa Tabora ni serikali, tunaitaka serikali isimamie wakulima wa tumbaku walipwe fedha zao. Wakulima wa tumbaku wanadai malimbikizo ya fedha zao za tumbaku iliyonunuliwa miaka miwili iliyopita. Kampuni ya tumbaku ya PCL ambayo iliitwa kuwa ni kampuni ya wazawa ilichukua tumbaku yao msimu wa 2020 2021, imeshindwa kuwalipa kwa miaka miwili sasa. Rais Samia aliahidi kuwa wakulima hawa watalipwa, lakini bado mpaka sasa wanadai fedha zao. Katika wakati huu ambapo wakulima wa tumbaku wanapanda upya tumbaku, ni muhimu serikali ikawanusuru na kukata tamaa kwa kilimo cha tumbaku. Tabora ndiyo mkoa pekee ambao unalima tumbaku kwa wingi hapa nchini. Wakulima wakikatishwa tamaa na uzalishaji kushuka, uchumi wetu utayumba. Maumivu ya wakulima wa tumbaku ni maumivu ya watu masikini ambao serikali inawajibika kuwasaidia wakulima wa tumbaku. Tunataka wakulima wa tumbaku walipwe sasa. Tunajua kwamba wakulima katika nchi hii ndio wanaoakisi jamii masikini zaidi kuliko jamii nyingine yoyote. Sasa inapokuwa umechukua fedha, mkulima umechukua fedha zake au umechukua mazao yake tangu mwaka 2020 21 na hajalipwa, sasa anaingia kwenye msimu wa 2022 23, tunadhani upo umuhimu wa serikali kuingilia kati swala hili, na kwa kuwa Rais Samia aliahidi kuwa fedha hizi